Wingu lako linaweza kuwa ni mtu. Wingu linaweza kuwa ni mtu. Mungu atusaidie sana. Aha. Kila msimu Mungu anakupa mtu. Tukubaliane hilo. Kila msimu una mtu wake. Tumeelewana? Kama ilivyo kila jambo na majira yake, na kila msimu Mungu anakupa mtu. Mungu amekupa mtu, ukaona kwamba huyu mtu ni wa faida kwangu, hata kama utabaki na mfupa wake kwa kumng'ang'ania, fanya hivyo. Tumeelewana? Yes. Kwa sababu kuna wakati yule mtu hatakuwepo, ataondoka. Tumeelewana? Mungu anaweza akakuinulia rafiki. Mungu anaweza akakuinulia mtu, ndugu. Mungu anaweza akakuinulia kwa namna anavyojua, ili yule mtu akuvushe mahali, na hawezi kuvuka mahali mwenyewe bila mtu. Tumeelewana? Sasa kuna watu ambao wana tabia moja, wakishavushwa mahali wanaona kwamba wamejivusha wenyewe. Wale watu waliovusha teke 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 kule. Usiwe mtu wa namna hiyo. Tumeelewana? Na kuna mtu Mungu anaweza akakuletea, uko muona kama vile huyu mtu anaweza akanivusha, kamatia pale pale, mwambie mwenzako kamatia hapo hapo, kwa sababu aliyekuvusha moja ana uwezo wa kukuvusha mbili, na aliyekuvusha mbili anaweza akakuvusha. Tumeelewana? Hebu tuangalie mifano michache. Kuna watu ukiambatana nao lazima ubarikiwe tu. Sasa sikiliza, sikiliza, hii iko hivi. Mimi nitasema ukweli, mimi nitasema ukweli kabisa, na hiki ndicho ambacho nimesoma na hivyo hivyo. Kuna watu ukiambatana nao unabarikiwa, na kuna watu ambao ukiambatana nao maisha yanakuwa meusi. Kuna mtu amenielewa? Muulize mwenzako, rafiki yako ni nani? Mwambie kuwa makini na mtu unayeambatana naye. Tumeelewana? Kuna mtu unaweza ukashangaa, mbona mambo yangu tu yalikuwa ya afadhali, nimeanza kuambatana na fulani tu mambo yameharibika. Wakati mwingine sio kama anakuloga, ni kwamba sio mtu sahihi kwako. Tumeelewana? Kuna tofauti ya mtu ambaye anatembea na mtu ambaye amesimama. Hebu tuchukue mfano. Joseph, naomba uje. Sasa wewe si uko na rafiki yako, twende bwana. Twende. Na mmeshikana. Twende. Mbaya zaidi unaongeza na rafiki mwingine, James. Unaongeza na rafiki mwingine ambaye naye hasogei. Mwisho wa siku kinachotokea ni hiki. Badala ya kwenda mbele unaenda wapi? Ndicho kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini unaweza ukawa na rafiki yako ambaye yuko hivi. Unaweza ukawa na rafiki yako ambaye yuko namna hii. Yaani mkisema mnaenda, mnaenda tena mnakimbia. Hao ndio watu wanaitakiwa kwenye maisha yako. Kuna mtu ukiambatana naye tu, ukiambatana naye maisha, yani iko hivi, nisikilize kwa makini wana wa Mungu. Hii ni kanuni, hii ni asili, hii ndivyo ilivyo. Kuna mtumishi ukiambatana naye, kitendo cha kuonana naye maisha yako yanabadilika, hata asipokuombea, hata asipokuwekea mikono, hata asipoenda mlimani. Sasa watumishi wengine sasa pale huwa wanachomeka, wanasema wakiona jambo, Nilikuwa mlimani nimekuombea bwana. Sio kama amekuombea, ni ile neema yako na ya kwake vimeendana. Hasa hapo niliwaambia mimi nitasema ukweli. Hasa pale mpaka mwendo anabadilisha, alikuombea bwana. Ni majibu ya maombi siku 60 no. Kwa sababu kila mtu ana mtu wake. Musa ana Haruni wake. Tumeelewana? Na wewe una mtu wako. Amen. Tumeelewana? Kwa hiyo haya, nataka niseme jambo moja. Najua wachungaji wengine hawatasema. Kuna watu wamekuja hapo maisha yao yakabadilika. Sio kwa sababu ya maombi niliwaombea mlimani. Ni kwa sababu tu mimi na wewe tumematch, tumekuwa watu sahihi basi. Tumeelewana? Mimi natengeneza wana wa Mungu, sitengenezi wateja labda customers. Nakwambia ukweli. Tumeelewana? Ni watu wangapi tumeona mtu alikuwa na maisha yake mazuri, alipoolewa na fulani akaanza kurudi reverse, au alipooa fulani akaanza kurudi reverse. Na ndio maana watu wengi tunagombana. Akitaka kuoa namwambia mlete kwanza tumskani yule mwanamke au yule mwanamke kama ni sawa. Nafahamu hivyo kwa sababu kwa miaka 20 na kitu nimeona, nikasema katika eneo la ndoa nitawaambia ukweli. Mkija tu mmeshapendana tayari mmeshafunga kandoa kenu, basi mimi nitakabariki wewe. Lakini kama ndio unaanza ukaniuliza nitakwambia. Na ndio maana kuna vijana hapo walikimbia, waliona labda na wabania. Sikubani chochote dada wa watu, mimi sina mke pale. Kwa nataka kuongeza jamani, ila ni kwa msaada wa maisha yako. Mchungaji amekataa nikiolewa na yule kaka wa watu, kwanza ana ndevu zake jamani nzuri kama Musa na Haruni. Ana ndevu nzuri lakini anaweza asiwe sahihi kwako. Ana nywele za kama malaika lakini anaweza asiwe sahihi kwako. Lazima uwe na wingu sahihi. Tumeelewana? Wengine wanajivua ufahamu, wamepata tu watu sahihi kwenye biashara, kwenye kazi. Sikiliza, kuna mtu anaweza akaja kwako ikawa sababu ya baraka. Tumeelewana? Kuna mtu anaweza akaja kwako kukusaidia kazi, ukashangaa mambo yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanaenda. Hasa wamama wengine wanaota masikio, wanawapiga. Mungu asaidie sana. Wingu linaweza likawa ni mtu. Tumeelewana? Lazima ukae chini ujue, hivi rafiki yangu mimi, hivi rafiki yangu ni sahihi? Kama uelewelewi, mlete, mlete. Ndio maana Mungu alimweka muonaji. Muonaji akwambia huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Wengi kanisani wamekimbia hapa, hawapo. Niwaambia jamani, huyu, huyu, huyu. Mungu asaidie sana. Wingu linaweza likawa ni mtu.